Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi faddala shahra ramadhana ala sairi shuhur wa ja'ala as-siyama fihi sababan litakfiri as-sayyi'at wa mudha'afati al-ujur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-ghafuru ash-shakur. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ahda amirun wa abarru ma'mur. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana katika juma kama hili, na kawaida ni kunasihiana, ndiyo lengo kuu. Nasaha yetu ambayo tumekusudia kuizungumzia leo, unwani yake inasema istiqbalu shahri Ramadhan, namna ya kukaribisha na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu, ni masiku machache yaliyobakia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi ulio na neema nyingi, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia neema. Neema hizo ni kwa ajili yetu sisi. Mwenyezi Mungu ameujalia neema kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kufanya juu chini ili kuweza kupata zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia ndani ya mwezi kama huu. Na ni mwezi ambao tudhaafu fihi alhasanat, ni mwezi wa kuongezewa mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa malipo kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watughfaru fihi sayiat, na vile vile ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Sikumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu hamlipi mja wake katika miezi mingine, anasubiri mwezi wa Ramadhani, ama sikumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe mja wake isipokuwa anasubiri mwezi wa Ramadhani. La, Mwenyezi Mungu anayafanya yote katika miezi yote, bali katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya haya zaidi kwa njia ya wepesi. Jambo dogo Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu nyingi. Msamaha utakaoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaukubali kwa wepesi. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unahitaji makaribisho. Tutaukaribisha vipi mwezi wa Ramadhani? Ama tumejiandaa vipi na mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani lazima uingie, tupende tusipende, Ramadhani itaingia. Haihitaji maoni yetu kwamba lazima tufanye maoni ama tutoe maoni ndiyo Ramadhani ima iingie ima isiingie kwa kupitia maoni yetu. Ramadhani haihitaji maoni yetu, bali Ramadhani itaingia moja kwa moja. Sasa inapoingia Ramadhani ama kabla ya kuingia Ramadhani, sisi ambao tunaingiliwa na Ramadhani tuko makundi mawili. Sisi tunaoingiliwa na Ramadhani tuko makundi mawili. Kundi la mwanzo ni alfarihuna bidukhuli Ramadhani. Kundi la mwanzo ni kundi la wale ambao wataifurahikia ama wanaifurahikia kabla haijaingia, na ikiingia wanaifurahikia zaidi. Hili ndio kundi la mwanzo, wa hum mu'minun. Na kundi hili la wale ambao wanaifurahikia Ramadhani, hili ni kundi la watu ambao ni waumini. Ama kundi la pili ni kundi la watu ambao Karihuna bidukhuli Ramadhani, wao ni watu wanachukia kuingia mwezi wa Ramadhani, hawana raha unapoingia mwezi wa Ramadhani. Kabla haijaingia Ramadhani, wao ni watu wa utakuta ni watu ambao furaha zao zinaenda kumalizika. Ukimuuliza kwambia Ramadhani iko karibu bwana. Sasa katika wanaoingiliwa na mwezi wa Ramadhani wako makundi mawili. Kundi la mwanzo ambalo ni kundi la watu wanaoifurahikia Ramadhani, nao watu hawa ni waumini, na kundi la pili ni kundi la watu ambao wanaichukia Ramadhani, na hili ni kundi la wanafiki. Ama wanaoifurahikia Ramadhani wana sababu zao. Wanaoifurahikia Ramadhani wana sababu zao, na miongoni mwa sababu zao ya mwanzo ni kwamba innahum farihuna liannahum awadu anfusahum ala siyam, wanaifurahikia Ramadhani kwa sababu nafsi zao wamezizoezesha kufunga funga. Saa zote wao ni watu wa kufunga. Sasa wataifurahikia kwa sababu haitowatia dhiki. Jambo la kufunga kwao ni jambo ambalo wamelizoea. Wanafunga Jumatatu, Alhamisi, wanafunga siku nyeupe, wanafunga siku za Ashura, wanafunga, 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 hawaoni uzito. Nafsi zao zimezoea kule kufunga mwezi wa Ramadhani, kule kufunga. Sasa Ramadhani ikiingia, kwa sababu ni mwezi wa kufunga, wao wamezoea, haiwezi kawatia dhiki. Sasa wataifurahikia kwamba lile jambo ambalo tulikuwa tukilifanya kule nyuma, sasa imefika wakati wake. Sasa wataifunga vizuri kwa furaha. Sababu ya pili, yaarifuna anna siyama fi nahari Ramadhan ta'atun lillahi ta'ala, wanafahamu pia kwamba kule kufunga mchana katika mwezi wa Ramadhani ni ibada miongoni mwa ibada alizoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watakapokuwa wamefunga, imani yao na yakini yao ni kwamba wanatekeleza amri miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanafurahia kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya tatu, ya'lamuna anna Allah Ta'ala yajzi fihi min al-ujuri ma la yajzi an ghairihi min ash-shuhuri, anajua kwamba kwa kupitia kufunga kwao Mwenyezi Mungu atawalipa malipo ya ziada tofauti na ile funga yao waliokuwa wakifunga katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Malipo waliokuwa wakifunga kwa ibada ama kwa saumu ya Jumamosi, Jumatatu na Alhamisi, malipo yake anajua kwamba haya malipo yake yatakuwa chini, lakini malipo ya Ramadhani yatakuwa makubwa zaidi. Sasa wanafurahia kufunga ili waweze kupata yale malipo makubwa zaidi. Hizi ni miongoni mwa asbab zinazowafanya waumini kuufurahikia na kuusherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa amma alkarihuna, na ama wale wenye kuchukia kuingia mwezi wa Ramadhani, nao vile vile wanazo asbabu zao. Miongoni mwa asbabu zao ni kwamba wao irtadu ala al-akli washurbi washahawati wa ghairiha, wao ni watu ambao wamezoea kula na kunwa. Ni watu waliozoea kula na kunwa, hawakujizoezesha kufunga. Wao walikuwa hawana haja na Jumatatu na Alhamisi wala ayamul bayd, walikuwa hawana haja nazo. Ikimalizika Ramadhani, tunakwambia mimi nangoja Ramadhani tu. Pia hiyo Ramadhani ataifunga kwa shida.
Sasa ikimalizika Ramadhani hafungi tena mpaka kufikia Ramadhani nyingine. Sasa huyo hajazoea, amezoea kula. Na kuna wengine mashallah wanakula, atakula asubuhi, atakula saa 4, atakula saa 6, saa 10 atakula, saa 12 atakula, kabla alale atarudi yale. Kula tu, kula tu, kula tu. Sasa mtu wa namna hii, halafu uje umwambie eti akae siku nzima kuanzia saa 10 za usiku mpaka saa 12 jioni bila kula chochote, wallahi itakuwa ni dhiki kwake, ni mtihani mkubwa sana. Hakuzoea, hana uzoefu wa kule kufunga. Sasa mtu wa namna hii hawezi furahikia Ramadhani, ataichukia tu kivyovyote, yeye ataichukia tu Ramadhani. Sababu ya pili, wao ni watu ambao adhuma taksiruhum fi ta'at, yani kule kutofanya ibada kwao ndilo jambo, ndio umuhimu wao. Hilo ni jambo yani zito sana kwa wao, kwamba wao wapate kwenye ibada ni jambo zito sana, bali kikubwa kwao ni kutofanya ibada ndani ama maisha yao yote, hicho ndicho kikubwa chao. Lakini kufanya ibada wao ni jambo zito sana kwao. Sasa kule kutofanya ibada kwao ndiyo jambo lao ambalo ni la kawaida. Sasa kwa hali hiyo, kwa sababu watakuwa wamefunga, wanafanya ibada, jambo ambalo hawakulizoea. Sasa watalifanya lile jambo, lakini kwa uzito wa hali ya juu sana, kwa sababu hawakulizoea. Wamezoea kutofunga, wamezoea kutoswali, wamezoea kutofanya ibada yoyote. Sasa watakapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, itabidi wafunge, ni ibada. Wamefunga hatokaa nyumbani, itabidi aje wapi? Msikitini. Itabidi ajizuie na mambo ambayo ilikuwa ameyazoea ayafanye. Sasa huyu kwake itakuwa ni jambo ambalo ni zito sana. Kwa namna hii, huyu naye hawezi kuifurahikia Ramadhani, bila shaka ataichukia. Sasa mtu wa namna hii hawezi kwenda Ramadhani kwa yale yanayofanyika ndani ya Ramadhani ni mambo ambayo yeye hakuyazoea, hakujizoezesha nje ya Ramadhani. Sasa yameingiliwa na Ramadhani, itamlazimu ayafanye. Ndio utapata kuna baadhi ya watu ile Ramadhani kisha kuingia siku ya mwanzo, na ndio kawaida uswali hapa safu zaidi ya 5, lakini kadri Ramadhani inavyosonga na kwenda mbele ndio wanapungua mmoja mmoja. Ikifika kumi la mwanzo tayari watu washachoka, washaanza kupungua. Nini? Ni jambo ambalo hawakulizoea. Afadhali hawa watakuja kuswali swali. Kuna yule ambaye amejipangia kuangalia sinema wakati wa usiku, ikifika mchana yeye ni kulala kuanzia asubuhi mpaka akiamka ni saa 11 ndio anaamka. Mara nyingine pia anapitikiwa, hakuna ibada yoyote atakayoifanya. Sasa huyu naye hii Ramadhani kwake ni nzito, hawezi kuikubali ama hawezi kuiridhia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallama kwa hali mbili hizi anatuambia katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ibn Abi Dunya, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, walladhi yuhlafu biyadihi, na apa kwa yule ambaye viapo vyote vinaapwa kwake yeye, lakad adhallakum shahrun mubarakun, hakika umewakabili ama umekaribia kwenu nyinyi mwezi ulio na baraka ambao ni mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema ma adhalla almuslimina shahrun qattu khairun lahum minhum, hakuna mwezi uliowaingilia Waislamu mwezi ambao una baraka nyingi zaidi, mwezi ulio na kheri nyingi zaidi kama mwezi wa Ramadhani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mwezi katika miezi itakayowaingilia Waislamu mwezi ambao una kheri kubwa zaidi kama mwezi wa Ramadhani. Na akasema pia Mtume, wala ata ala almunafiqina shahrun qattu sharrun adarru alaihim minhu, wala hakuna mwezi ambao utawaingilia wanafiki, mwezi ambao utakuwa na madhara makubwa zaidi kwa wao kama mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni kwamba ni mwezi ambao una kheri nyingi zaidi kwa Waislamu na ni mwezi ambao una madhara makubwa zaidi kwa wanafiki. Kama vile tumesema wale wanafiki namna wanavyofanya na waumini wanavyofanya. Asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu la yaktubu nawafilahu wa ajrahu qabla an yadkhulahu, hakika Mwenyezi Mungu anaandika thawabu kumwandikia muumini ama kuwaandikia waumini kheri ama thawabu kwa sababu ya huu mwezi, tena wanaandikiwa kabla hawajaingia ndani ya huu mwezi. Yaani Mwenyezi Mungu anawaandikia waumini thawabu kwa mambo ambayo watayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani kabla Ramadhani yenyewe haijaingia. Akasema pia wayaktubu lilmunafiq shakaahu wa wizrahu kabla an yadkhulahu, na vile vile Mwenyezi Mungu huandikia dhambi maovu wanafiki kabla ya huu mwezi haujaingia, kwa sababu ya yale watakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anaangalia malengo aliyonayo mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mumin atakuwa na malengo mazuri, amejiandaa namna atakavyofanya ibada zake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Amepanga, mimi kwa siku wakati fulani nitafanya hili, wakati fulani nitafanya hili, wakati fulani nitafanya hili. Ama munafiki yeye hakuna lolote alilolipanga, vile itakavyokuja Ramadhani na yeye ataichukulia tu hivyo hivyo. Kama tujiulize sisi, katika sisi nani ambaye ameipangia Ramadhani yake kwamba mimi nimepanga Ramadhani nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili? Bali sote tunaikubali ama tutaikabili Ramadhani vile itakavyokuja, tutaipokea tu. Ndivyo tulivyo mara nyingi. Hakuna maandalizi yoyote ya kheri ambayo tumeyaandaa kwa ajili ya Ramadhani, bali Ramadhani vile itakavyokuja ndivyo tutakavyoipokea na sisi. Ikija tukiwa na mudi mzuri wa kufanya ibada, ahlan wa sahlan, tutafanya. Imekuja hatuna mudi wa kufanya ibada, basi tutakaa tu hivyo hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu huwaandikia waumini thawabu ya matendo watakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani kabla Ramadhani yenyewe haijaingia, na vile vile Mwenyezi Mungu huwaandikia madhambi ya matendo watakayoyafanya wale wanafiki ndani ya Ramadhani kabla Ramadhani haijaingia. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, innal mu'mina la yaudu fihi alquwa lilibada, kwa sababu mu'min yeye anajiandaa, atafanya mikakati namna atakavyofanya ibada, ataandaa mikakati ya kufanyia ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani atajipanga. Wa innal munafika, na hakika munafiki, la yaudu fihi alghafalat, yule munafiki yeye anaandaa mambo ambayo ni ya kumpotezea wakati ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili masaa yaende ifike jioni aweze kula. Na wengi wetu tuko namna hiyo, tunavyoandaa, tunajiandaa na mambo ambayo ni ya kupoteza ule muda, ni ya kupeleka ule muda, mtu akae akishuka, yani ishafika saa 12 kuadhiniwa. Ndivyo tunavyotaka. Sasa kwa maandalizi ya namna hii, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu kabla ile Ramadhani yenyewe haijaingia. Ndio akasema kumalizia hadithi, Mtume anasema fahuwa ghanimun lilmu'min, huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa faida, ni mwezi wa mavuno kwa waumini. Wa wizrun lilmunafiq, Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma maovu kwa wale wanafiki, kwa sababu hakuna matendo watakayoyafanya, hawana maandalizi yoyote walioyaandaa kwa ajili ya Ramadhani yao. Kwa hivyo makundi ni mawili katika wenye kupokea na kusherekea mwezi wa Ramadhani. Kundi la wenye kufurahika, na tumeeleza sababu zinazopelekea wao kufurahika, na kundi la pili ni kundi la wenye kuchukia, na tumeeleza vile vile sababu zinazopelekea wao kuichukia Ramadhani. Wanaofurahikia mwezi wa Ramadhani hao ni waumini, na wanaochukia mwezi wa Ramadhani hao ni wanafiki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waumini, wala asitujalie katika kundi la wanafiki. Sasa kaifa nastakbilu Ramadhan? Hii Ramadhani sasa twafaa kuipokea kwa njia gani? Twafaa kuipokea vipi? Twafaa kufanya nini? Kwanza kabisa, kama Muislamu anafaa afahamu kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno kwake. Hili kwanza alijue. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno, ni mwezi wa faida. Kwa ajili hiyo ajiandae asije akakosa faida na mavuno yaliyoko ndani. Ajipange namna atakavyofanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani ili aweze kuondoka na mavuno mwezi utakapoondoka. Hilo la mwanzo. Sasa kitakachomsaidia zaidi ni kuyafanya haya. Kuna mambo kadhaa ambayo kama Muislamu ikiwa ataweza kuyazingatia vizuri, basi huenda yakamsaidia akaweza kupata nguvu ya kuweza kukithirisha kufanya ibada. Jambo la mwanzo ni addu'a, ni kuomba dua. Ni kuomba dua, amuombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amfikishe katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa anapoingiliwa na mwezi wa Rajab, yeye alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo ameipokea Alimamu Ahmad na Alimamu Tabarani, hadithi aliyosimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asema Anas, kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala Rajab, anapoingiliwa na mwezi wa Rajab alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hii ni dua Mtume alikuwa akiiomba kuanzia mwezi wa Rajab. Ee Mwenyezi Mungu, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Shaaban na utufikishe mwezi wa Ramadhani. Dua ndogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kuiomba dua hii, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Na watu wema waliotangulia pamoja na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wameshikana sana na maombi haya ama dua hii kila inapokaribia Ramadhani, wakimwomba Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani na awape nguvu ya kuweza kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu waweza ukafika Ramadhani lakini ukawa huna uwezo, huna nguvu ya kufanya lolote, ni dhaifu wewe. Tuseme mfano wewe utakuwa mgonjwa, hufungi na uko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa wao walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu awafikishe na awape nguvu na afya ya kuweza kufanya ibada, bali walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu miezi 6 kabla, wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Miezi 6 kabla wao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Na baada ya Ramadhani miezi 6 tena wanamuomba Mwenyezi Mungu awakubalie matendo yao ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hawa maisha yao ndani ya mwaka mzima wanaishi katika Ramadhani, kwa sababu miezi 6 kabla wao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani, Na baada ya Ramadhani ikishakumalizika miezi 6, wanamuomba Mwenyezi Mungu awakubalie matendo yao walioyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Hawa ndio watu wema waliotangulia. Lakini mimi na wewe kuomba tufikishwe Ramadhani hatuombi, na hata baada ya Ramadhani hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kuomba Mwenyezi Mungu aweze kumtakabalia yale aliyoyafanya, ila ni wachache. Sasa jambo la kwanza kabisa ambalo litasaidia mtu kuweza kufanya taa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kumuomba Mwenyezi Mungu dua kama hii aweze kumfikisha katika mwezi wa Ramadhani. Na atakapouona mwezi ushaonekana, pia Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuna dua alikuwa akiomba, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, uandamishe mwezi kwetu sisi kwa amani na Uislamu na kwa taufiki, na utuafikie yale ambayo yatakuridhisha wewe ndani ya mwezi wa Ramadhani, utuafikie kuyafanya yale ambayo yatakuridhisha wewe na ambayo wewe utayapenda. Kwa hivyo dua kama hii pia baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ikiwa tutaiomba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutuwafikia na kuweza kufanya yale ambayo yatamridhisha yeye. Na baada ya kuingia, jambo la pili ni ashukuru, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekujalia umefika ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu si kila mmoja atafika Ramadhani kwa mapenzi yake. Si kila mmoja atafika Ramadhani kwa mapenzi yake, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akipenda ndio pale utakapojaliwa kufika mwezi wa Ramadhani. Hakupenda, wako wengi ambao walipenda, lakini hivi sasa hawako katika ulimwengu, na huenda pia katika sisi kabla ifike Ramadhani kuna mmoja, wawili, watatu wataikosa Ramadhani, na sio kupenda kwao kama tulivyosema, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar anasema, i'lam annahu yustahabu liman tajaddadat lahu ni'matun dhahira au indafa'at lahu nikmatun dhahira an yasjuda lillahi shukra. Asema fahamu kwamba mwanadamu wakati anapopata neema ama wakati anapoondolewa shari mbaya, basi anafaa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kumshukuru. Amemjalia neema ama amemuondolea madhara, hapo amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe tunapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani tukaupata mwezi wa Ramadhani, basi twafaa tumsujudie Mwenyezi Mungu na tumshukuru kwa kutufikisha mwezi kama huu. Jambo la tatu ni alfarhu wal ibtihaj, ni kufurahia na kusherehekea Ramadhani. Kisha kuingia, basi tusherehekee na tufurahie kwa sababu tumeingiliwa na ama tumeingia katika mwezi wa Ramadhani. Hili pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akilifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa bishara njema masahaba kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ili wawe na himma ya kufanya yale mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika hadithi iliyopokewa na alimamu Ahmad na alimamu Nasai, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, jaakum Ramadhan shahrun mubarak, unawakaribia nyinyi ama unawajilia nyinyi mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ni wenye baraka ndani yake. Faradhallahu azza wa jalla alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amefaradhisha ibada ya saumu.
Wakati wa mchana. Tuftahu fihi abwabu samaa, Mwenyezi Mungu anafungua milango ya mbingu ndani ya mwezi kama huo. Watughlaqu fihi abwabu jahannam, na vile vile Mwenyezi Mungu anafunga milango ya moto wa jahannam. Watughallu maradatu shayatin, na mashaitani wale Mwenyezi Mungu anawatia katika vizuizi na kuwafunga. Lillahi fihi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi kama huo, lailatun khairun min alfi shahri, kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Mtume anayazungumza haya kuwapa bishara na kuwafurahisha wale masahaba ili waone kwamba huu kweli ni mwezi wa kufanya ibada. Ikiwa usiku mmoja nalipa ibada ya miezi 1000, ibada nitakayoifanya nalipa namna hiyo, watakuwa na hima na hamu ya kufanya ibada kama zile. Mtume akasema, man hurima khairaha faqad hurima, huyo yoyote yule ambaye atanyimwa na kuharamishiwa kheri za usiku kama huu, basi huyo atakuwa ni mwovu mkubwa sana na atakuwa amekoseshwa kheri nyingi kabisa. Huyo atakuwa si mtu wa kawaida kuweza kuzikosa kheri kama hizi. Taonesha kwamba huyo ni mtu ambaye ni mwovu sana, ndio maana akakosa kheri zote hizi za usiku kama huu. Na vile vile masahaba nao vile vile walikuwa wakiufurahikia wanapoingia mwezi wa Ramadhani. Walikuwa wakifurahika sana kwa kuingia mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa msimu wa ibada. Kwa hivyo na sisi tuufurahikie, tusiuchukie. Tuufurahikie, ni mwezi wa ibada. Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi kama huu, ni neema kwetu sisi, ili tuweze kupata neema zilizoko ndani ya mwezi kama huu. Ni mengi ambayo tufaa kuyajua ili kuyatekeleza kwa ajili ya makaribisho ya mwezi kama huu, lakini kwa sababu ya wakati tutakomea hapa inshallah, na juma linalokuja Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kuendelea kuyataja baadhi ya yale ambayo mtu ama Muislamu anafaa kuyafanya kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kwa haya machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.